Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mambo yote yako sawa sawa, kosi limeshakamilika pale. Kinachosubiriwa tu watu kumaliza tiketi zao, usikie sold out kila kitu. Jumamosi tuingie zetu Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kuangalia burudani zilizotuandaliwa na viongozi wetu.
Burudani ambazo zimeandaliwa na viongozi wenu. Bila shaka umeona taarifa ya TFF. Young Africans hajasajili.
Nimeiona ndugu yangu, lakini ni kama wameamua kukumbusha wanachama wao, si ndio? Wameamua kuwakumbusha wanachama wao kwamba siku za usajili zimebaki 11 na sisi ni moja kati ya wanachama wa TFF. Tumepokea taarifa yao, nadhani ndani ya siku 11 hii taarifa yetu ataipata, lakini sisi usajili nadhani dunia nzima umeona kwamba Young Africans ndio watu ambao wamefanya usajili, na kwenye bara letu la Afrika moja kati ya taarifa ambazo zimetikisa bara la Afrika kwenye swala la usajili ni vilabu viwili tu, Young Africans ambao wamemsajili Skudu ndio timu ambayo imetikisa kwenye usajili, na National Ahli ambao wamemsajili mchezaji kutoka Ulaya ambaye mwenye thamani ya bilioni 7. Kwa hiyo kwenye tetesi za usajili watu ambao wamesajili na wametikisa kwenye usajili ni sisi Young Africans na wenzetu National Ahli. Timu zingine zote zimekuwa zimepitwa na hili jambo.
Bwana Godi, chuma kimeshushwa jana.
Chuma kimeingia kingine midfield.
Hiki ndio kile kile ambacho tulikuwa tunasema yao yao, ndio chenyewe.
Sasa kaka, mmoja kati ya wachezaji ambao nilikuwa nawasubiri kwa hamu kwenye dirisha hili la usajili ni hiki chuma. Hiki chuma kilichoingia, kwanza nikupe sifa zake. Moja ya sifa kubwa ni MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast, lakini ni MVP pia wa klabu ya ASEC Mimosas. Kama unakumbuka msimu ulioisha tulichukua MVP wa hivyo hivyo ambaye alikuwa ni Stephane Aziz Ki Magician, na mwaka huu tumeenda kumbeba tena MVP kwenye ligi ile ile, na tumeenda kumbeba tena MVP kwenye timu ile ile, timu ambayo inaaminiwa kwenye nchi ya Ivory Coast kwamba ndo wao wanapata wana vipaji, wana academy nzuri, wanatoa wachezaji kwenda Ulaya, na sisi ndo pale pale tunaenda kuchukua wachezaji ambao ni classic ya kucheza Young Africans, class la kuleta makombe ya Champions League ya Afrika. Kwa hiyo mpaka sasa kwenye kikosi chetu tunao watatu, nadhani amebaki mmoja tu wa kubeba pale, wa kutia kambani, ndo aliyebakia pale ASEC Mimosas, ambao msimu uliopita mfungaji wao alienda Ulaya, alienda kwenye timu kubwa barani Ulaya, top scorer wao. Msimu huu na tunabeba top scorer wao tunamleta Jangwani.
Sawa, wenzenu wamechukua ma MVP wawili wawili. Ninyi huyu ni MVP wa kwanza kumtangaza katika usajili wa msimu huu. Ukiangalia hii mipango hii unaona Yanga inafika level gani?
Hakuna utofauti. Kwanza sisi tumechukua MVP kutoka ligi ya Ivory Coast, ligi kubwa.
Wao
Tumeenda kuchukua MVP kutoka kwenye klabu ya ASEC Mimosas, klabu ambayo inaaminika kwenye bara la Afrika kwamba ndo anatoa vipaji kupeleka Ulaya kwa ukubwa. Wenzetu wameenda kuchukua ma MVP wa ligi ndogo. Yaani unaweza ukachukua MVP wa Bonyokwa, yani so issue, so story. Story kubwa ni kumchukua MVP mkubwa kutoka kwenye ligi kubwa. Kwa sasa kama unaona Pyramids wanahitaji MVP wa ligi ya Tanzania. Hiyo ni story kubwa sana barani Afrika. Unapomtaka MVP kutoka kwenye ligi kuu Tanzania bara, na mzungu Fiston Kalala Mayele. Sasa kama utachukua MVP kutoka kwenye ligi 5 bora barani Afrika, hiyo ni story. Lakini kama unaenda kuchukua MVP kutoka Bonyokwa huko, MVP sio Rwanda ligi ya 56 sio 59, hiyo sio story.
Amemaliza, lakini kwa mfano Onana amemaliza na magoli 16, lakini licha kwamba ligi ya Rwanda si bora sana kulinganisha na Tanzania, bado heshima ile iko pale pale goli bana.
Bado natoa elimu pale, sishachukua mfunga yule kafunga goli 19, 16.
16, 16.
Sisi tulienda pale tukachukua Michael Sarpong ana goli 19 pale kwenye ligi ile ile.
Ah, ndio kaa Yanga ile.
Ile Yanga ile ya kwanza kabisa chini ya uongozi huu wa Engineer Hersi kwenye kutengeneza, tukaamini tukichukua top scorer wa upande ule akija hapa atafanya jambo na akafeli. Tukaenda kuchukua top scorer wa Uganda Juma Balinya, bado na akaja hapa akazingua. Lakini unapoenda kwenye ligi kama let's say kama ligi ya Kongo, umemchukua mshambuliaji namba 2 wa ufungaji Kongo, au namba 1 au namba 3, ana uwezo wa kukusaidia kwenye ligi yetu ya nyumbani, kwa sababu tumeona Fiston Kalala Mayele, tumemuona Jean Baleke kidogo kwa muda ambao amecheza kwa miezi 6, kuna kitu ameonyesha. Ligi ya Kongo kidogo ina wachezaji ambao wana quality ya kukusaidia kwenye michuano ya kimataifa, tofauti na ligi ya Rwanda na ligi ya Burundi. Yani Kidogo ukiniambia unamchukua mchezaji wa Rwanda au wa Burundi lakini anatokea kwenye ligi ngumu ambayo inaweza kukuletea mafanikio, hiyo inaweza ikaleta msaada. Mimi naweza nikakwambia hapa sasa hizi unamuona huyu amekuja Pacome, yani Zizu, yani ukitaka kumuita vizuri unaweza kumuita Zinedine Zidane Azidi Zizou Pacome Banjo, ndio style yake kaka.
Anafika level hizo.
Quality ya Zizu huyu aliyekuja Young Africans, quality yake, aina mpira anaoucheza Mavala, wallahi nasema achana kufananisha na takataka hizo takataka hizo kwenye ligi yetu.
Zaidi ya Mzamiru.
Zizu kaka, Zizu ni mchezaji wa hatari sana.
Unataka kumlinganisha kwenye timu kubwa kabisa.
Quality, hakuna midfield amewahi kucheza ligi kuu Tanzania bara mwenye quality ya Zizu.
Quality.
Zizu analeta quality mpya, quality mpya. Midfield nazungumzia namba 6, namba 8, namba 10. Wote ambao wamewahi kupita kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mimi nimemwona Yannick Bangala na kwa MVP akitokea eneo la katikati. Nimemwona Khalid Aucho hapa, nimewaona mamidfield wengi kina Haruna Niyonzima, hawa si kina Kotei, si kina nani wamepita.
Akina Faisali
Achana na hawa zao wa kigeni.
wa kigeni.
Quality ambayo anaileta Zizu kwenye ligi yetu, mtakuja kuhadithiana hapa. Mechi ya kwanza, mechi ya pili ya ligi, mechi za Champions League zote mtakuja kuhadithiana hapa. Mtaamini kwamba aliyekuja ni mwamba. Huyu mwamba anafaa kucheza ligi kuu ya Uingereza, quality yake. Sisi tumeleta watu wa kuwakatisha watu tamaa namna ya kuchukua ubingwa.
Kwa sajili hizi mnaona mna mashaka sasa. Ni kama mfikirii kuchukua ligi kuu. Mnafikiria klabu bingwa tu.
Kwa sasa
Kwa sababu hata upande wa Simba Godi ukiangalia sajili zao wamejaribu kuboresha kwa kiwango kikubwa. Tanzania umeona wale akina Maloni, angalia Baleke saizi amerudi amekuwa vizuri zaidi. Sasa japo kwa bado hajarudi, kuna mtu kama Chama, Onana na watu wengine. Haona kama na wao sasa wanataka kutetea hili taji ambalo wamelipoteza mara mbili mfululizo.
mimi nikupe hii. Simba ni kama kondoo ambaye amevaa ngozi ya chui. Mnachokiona kwenye usajili sicho mtakachokiona wakati ligi inaanza. Kile kwa wale ambao mnaona wamesajili.
Hao ambao tuwaona akina Fabrice Ngoma hao.
Hivyo inatokea mara nyingi, walishazungumzwa wengi. Alitoka mchezaji Peter Banda, ametoka Sherifu, amecheza UEFA Champions League.
Yes, Peter Banda.
Timu yake imeenda kucheza na Real Madrid kwenye UEFA Champions League. Lakini ametoka kule amekuja Tanzania Peter Banda, mmeona kiwango chake kilivyokuwa.
Kwa majeruhi
Yalikuwa ni majeruhi, yule ndio mwili wake mpaka wazungu wanamtimua Ulaya. Anakuja kukosa timu zingine huko, wakati Mbwana Samatta pamoja na umri alionao Mbwana Samatta bado namuona anatoka huko anaingia Paoki, mara katoka Fenerbahce, mara anazunguka Aston Villa, anazunguka Genki.
Pata timu nyingine sasa.
Hauwezi kukosa timu Ulaya kama wewe uko fiti na umri unakuruhusu kucheza. Mchezaji kama Peter Banda kwa umri wake, ukiangalia na umri wa Mbwana Samatta, Samatta ndio labda angekuwa anarudi huku tungesema Samatta amemaliza, Peter Banda na bado anajitafuta. Kwa nini Peter alirudi huku? Kwa sababu ya injury. Hivyo hivyo kwa Ngoma, amekuja kwa sababu anajua kabisa madunduka wanapokea wagonjwa kawaida yao. Msimu
Kapita Raja lakini amekuwa na ubora kipindi yuko Raja pale.
akiwa mzima kwa 100% akiwa mzima, yani mpaka anatoka Raja anakuja kwa madunduka. Alikuwa hana uwezo kucheza tena timu nyingine. Mechi 88 za Al Ahly kacheza 4, za National Al Hilal, Al Hilal Omdurman, mechi 88 kacheza 4. Sasa huyo mchezaji kwenye mechi 88 anacheza mechi 4. Tanzania hapa changanya mechi zote, umecheza mpaka fainali ya CAF, ukacheza na ligi ya nyumbani na hizi za FA za nini, utacheza sana sana mechi 55, mechi 56. Atacheza mechi ngapi?
Godi, tumalize bana na hii bana. Bana kiingilio bana cha kwenu siku ya wananchi kimekuwa kikubwa sana. Nasikia mnataka mkusanye fedha kwa ajili ya kuwalipa watu.
Kaka, club kubwa, nakwambia mimi, club kubwa,
Kwa sababu naona kiingilio hiki ni cha rekodi kabisa. Hamjawahi kuona kiingilio.
club kubwa, club kubwa inaangaliwa kwa gharama kubwa.
Wewe
Leo wewe huwezi kutoka hapo kwenda kuangalia Manchester United kwa shilingi 3000 sio 5000. Haiwezekani. Kaulize viwango vya kuangalia mpira pale San Siro, kaangalie viwango vya kuangalia mechi pale Santiago Bernabeu, kaulize viwango vya kuangalia mechi Old Trafford, kaangalie viwango vya kuangalia mechi kwenye uwanja wa Arsenal Emirates. Young Africans na mashabiki walio bora, kwanza wanatamani kuiona timu yao kila wakati, wala kiingilio kilichowekwa sio tatizo kwa wananchi, na ndio maana umeona sold out ya 500,000 imeisha ndani ya siku moja.
hata ingekuwa milioni Skudu alikuwa anafaa kuona kwa milioni.
Hata una Skudu sawa, una Skudu, Una mchezaji kama Zizu, una mchezaji kama Khalid Aucho, una mchezaji kama Maxi, una mchezaji kama Stefano Aziz Ki Magician, una mchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto, Djigui Diarra Skin Protector.
Max sio 5,000.
Unaona kwenda kuangalia kwa shilingi ngapi? Madunduka timu yao ya kwenda kuangalia hata kwa buku mbili inawezekana.
Wataweka milioni wao goli.
Kaka, unaona hii kitu?
Umekuja na kadi?
Unaiona hii kitu? Unaiona hii kitu? Hii ni kadi ya CRDB Benki na ni kadi ya mashabiki wa Young Africans. Mimi tayari ninayo. Imeandikwa God Yanga.
Nimeona.
Na ukienda CRDB kupata data, utagundua mashabiki wa Young Africans wangapi waliojisajili kutoka benki na kuwa wanachama wa Young Africans.
Nimeiona.
Hiyo ndo maana ya kwamba wanachama wa Young Africans wanajiweza. Mtu wewe unakuwa na kadi ya benki, na maana kwenye benki utaweka shilingi ngapi? Utaweka 2000. Lazima utaweka laki, utaweka milioni kwenda mbele. Kulipia mule mule kadi ya wanachama humo humo kwenda kulipia sio tiketi sio nini. Ni vitu vya kawaida tu.
Crazy Rocket now available on PMBet.